Yes, habari za wakati huu. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans ambapo wanaketi hapa. Hapa ndipo machimbuko yote, yani zile habari zote, vitu vyote, shughuli zote za klabu ya Yanga zinafanyika hapa. Basi leo tumekuja kwenye mkutano wa waandishi wa habari, lakini pia tunataka kupata hisia za mashabiki wa Yanga ambao wanaishi maeneo haya. Je, wana plani gani wao na mwanzo wa msimu ujao, lakini michuano na mechi ambazo zinawafuata hapo mbeleni. Hii ni Mpenja TV, KFS Security inatupa inashika mkono wakati wote. Naitwa Lwatan Abdulaziz. Zangu, habari yako?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nikupongeze kwa maandalizi mazuri kwa hatua ambayo mpaka hivi sasa Yanga imefika, uzinduzi wa jezi, mauzo, lakini hata mapokezi ambayo nyinyi mmeyafanya.
Asante, asante. Asante.
Unaiona wapi klabu ya Yanga kutokana na maandalizi ambayo mmeyafanya hivi sasa?
Kwanza Yanga tupo vizuri. Tunaposema tuko vizuri kwamba tunamaanisha ni kitu ambacho tulikitegemea kwa msimu huu, kwa sababu misimu minne ya nyuma kwa kweli timu yetu ilikuwa inapambana, mwisho wa siku tunafika nafasi ya pili na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi viongozi wa Yanga, JSM, bosi ambaye ameidhamini klabu ya Yanga, SportPesa, Antaspo, na chini ya uongozi wa mwenyekiti Dr. Mshindo Msola, timu ya Yanga sasa hivi iko vizuri. Na ukitaka kuijua Yanga vizuri sio kama mpaka ufike chuo kikuu, utaiangalia tu usajili ulioifanya, aina ya wachezaji tuliokuwa nao, na wanachama sasa hivi tumetulia. Mengine yatafuata, yanakuja mengi zaidi na zaidi. Tutaanza mechi ya Jumapili ya klabu bingwa.
Mechi ya kwanza mnaocheza ni mechi ya klabu bingwa tarehe 12. Unapozungumzia klabu bingwa unazungumzia dude kubwa, ishu kubwa sana. Kwa maandalizi ambayo mmeyafanya, pre-match, I mean pre-season ambayo mmeifanya, mnafikiri mna chochote cha kukitoa, mna chochote cha kupata siku hiyo?
Kipo, na mimi nasema tu wana Yanga tuje kwa wingi. Kama msemaji wetu wa klabu leo alipoitisha press, amewahamasisha wanachama wawe kwa wingi, wanachama, mashabiki na viongozi. Sisi tuko vizuri na tuko vizuri. Hiyo Jumapili tutawashangaza watu, sababu mwisho wa siku ili tuvuke hapa inabidi tupate ushindi usiopungua goli 3 au zaidi ya 3, na hilo linawezekana kwa sababu wana Yanga tupo kitu kimoja na maandalizi yamefanyika mazuri na uongozi upo vizuri na wanachama sisi tuko vizuri na mashabiki pia tuko vizuri, tumeshikamana na Mungu atakuwa upande wetu siku hiyo, kwa sababu wale hapa ni wageni na sisi ni wenyeji, na mwenyeji sasa hivi anajua kwamba panga lipo wapi, shoka lipo wapi. Mimi naamini wana Yanga tu wengi tu, ushindi upo.
Mmekuwa na uhaba wa kucheza mechi za kimataifa, hamjashiriki michuano ya kimataifa kwa muda kidogo, ni kama msimu mmoja, misimu miwili kadhaa. Hamna hofu nyinyi kwamba ndo kwanza mnaanza hivi sasa?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, Yanga mashindano haya sio mageni, kwa sababu mwaka 98 sisi tuliingia robo finali ya klabu bingwa. Umeshanielewa vizuri? Sasa na unapozungumza mashindano haya Yanga ni sawa sana mtu anayejua baskeli, kwamba yani ukijua hata ukae miaka 100 ukipewa unaendelea tu kuendesha. Kwa hiyo si mashindano haya, niwaambie tu wana Yanga kwamba Yanga sio mgeni wa mashindano haya. Mimi naamini kwamba tutafanya vizuri na viongozi wanafahamu hilo na wanachama wanafahamu hilo na watu wote naamini watafahamu hilo. Kwa hiyo hilo sisi hatuna hofu na mashindano haya. Kwa hiyo Nigeria aje tu ajipange, lakini kujipanga kwake asitegemee kwamba hapa atatoka na chochote. Never.
Uwepo wa Haji unaongeza chochote kwenu nyinyi? Uwepo wa msemaji wenu Haji Manara hivi sasa unaongeza chachu yoyote kwa mashabiki wa Yanga?
Hey, mimi nadhani chachu ipo, na unapomzungumzia Haji, yani mimi nadhani kwamba wapenda michezo wanafahamu hilo, wapenda soka wanafahamu hilo. Haji kama Haji ni mtu ambaye wa kujitoa, wa kuzungumza, na viongozi mpaka wamempa hii nafasi na maana wanamwamini. Kwa hiyo sisi wanachama wa klabu ya Yanga na sisi pia tuna imani na Haji kuhamasisha watu. Naamini siku hiyo Haji ataonesha uwezo wake wa kuhamasisha watu, na wana Yanga mimi naamini tuko naye pamoja kwenye hili.
Neno moja la mwisho kwa wana Yanga.
Mimi nasema tushikamane, tushikamane kwa sababu haya mashindano ya kimataifa, hii gemu ya mtoano, tushikamane, tuwe kitu kimoja, kauli mbiu yetu iwe moja, ni ushindi. Tusiwe na makundi makundi, tuwe wote kitu kimoja, tushikiane na uongozi, tushikiane na JSM, tushikiane na wadhamini wetu wote na baadhi ya wanachama na wanachama wote, mimi naamini wote Tanzania mzima, na Mungu atakuwa pamoja nasi.
Nikutakie kila la kheri. Kwa majina?
Kwa jina naitwa Twalibu Bakari Njati, ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Twalibu Abubakari nimezungumza naye na hiki ndicho ambacho amekisema kuhusiana na klabu yake, lakini mechi ambayo itawakabili siku ya Jumapili ya tarehe 12 dhidi ya Wanigeria Rivers United. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. K4A Security, kampuni kubwa kabisa ya ulinzi hapa nchini Tanzania, ndio inatushika mkono. Ukihitaji ulinzi wa aina yoyote, wafuate K4A Security, watalinda nyumba yako, ulinzi binafsi, go down, biashara, shughuli na vitu kadha wa kadha. Asante sana, hii ni Mpenja TV.